Karibu mtazamaji popote ulipo mchana wa leo kwenye taarifa kuu. Mie ni wenu Swaleh Mdoe, lakini kwanza tupate yaliyomo. Na moja kwa moja kwenye taarifa yetu ya kwanza ni kwamba viongozi mbalimbali wamehudhuria misa ya kumwomboleza kiongozi wa kanisa Katoliki Baba Mtakatifu Francis aliaga dunia siku ya Jumatatu. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa viongozi waliohudhuria misa hiyo katika kanisa la Holy Family Basilica hapa Nairobi, pamoja na wanasiasa wengine na viongozi wa serikali. Waumini wa kanisa Katoliki walikusanyika kwa misa hiyo iliyoongozwa na mwakilishi wa Baba Mtakatifu humu nchini. Waumini wanaendelea kutoa heshima za mwisho huko Vatican ambako jeneza la Papa Francis litafungwa baadaye jioni kabla ya mazishi hapo kesho.
It is undeniable that Pope Francis was a true disciple of the Lord, or if you wish, a true member of the Company of Jesus, of the Society of Jesus, of the Jesuits. We will miss his loving smile, and we will miss his tender care and words for refugees, prisoners, the poor, and yes, us poor sinners. And I will miss personally his fatherly love. You know, he himself didn't consider himself to be worthy. He felt that he was just a poor sinner like all of us, struggling through the challenges of the day, the challenges of the gospel. A bit like the responsorial psalm of today. The stone that the builders have rejected has become the cornerstone. By the Lord, this has been done,